Jini jini mkali sana, chakula chake we nini? Ae damu, chakula chake we nini? Ae damu. Hiya. Hiya. Wewe ni nani uliokuja kilingeni kwangu? Hiya.
Mganga, vipi kazi yangu umeshakamilisha?
Bila shaka kijana, kazi imeenda sawa, usijali kuhusu hilo.
Alafu mganga, nimekuja na hizi cheni. Hizi cheni nimezikuta amevaa yule msukule, sijui amezitoa wapi. Na alivyovaa hizi cheni yule msukule alikuwa anaanza kuongea. Mimi nimekuja mganga, nataka nijue hizi cheni zina siri gani?
Una bahati sana kijana. Sasa inabidi hizo cheni uziache hapa, alafu urudi baada ya siku 3 uje tena hapa.
Sawa mganga, hizi hapa.
Asante kijana, asante sana. Unaweza kwenda.
Haya, asante, nashukuru.
Haya, unaweza kwenda.
Haya.
Safi sana. Ah, hatimaye zile cheni nilizokuwa nazitafuta kwa muda mrefu leo zipo mkononi mwangu. Ah.
Mchezo umekwisha.
Jamani, huu msukule wangu.
Wewe nani aliyokuambia urudi tena hapa?
Mjomba, na nimeyafahamu matendo yako yote uliokuwa unayafanya, na nimejua kwamba wewe ni mchawi na unamiliki msukule.
Hivi wewe umeyajuaje haya yote?
Hii sio siri tena mjomba, nimeyafahamu yote. Mwanzoni nilikuwa najua Sancha ni muongo, kumbe alikuwa anaongea ukweli, na sikuogopi kwa lolote.
Ah, baba, mpaka huku tena kaniki? Wewe kama malaya eh? Kila sehemu kama malaya eh?
Zuga, kwa nini umekuwa msaliti?
Nilijua tu utakuja. Nimekubembeleza sana Rebeka, lakini hukutaka kunisikiliza. Nilijua ulichokuwa nakitafuta, na mimi ndiyo mshindi sasa. Nguvu zote za majini zipo kwenye hizi cheni, na kwa sasa utake usitake, utakuwa chini yangu.
Zuga, sitakuacha salama kwa hili unalotaka kulifanya.
Kayeya yayu.
Ukisikia miguu nisaidie, ndio hii sasa.
Kwa hiyo mimi ni kamalaya eh?
Agu, wewe sio kama malaya, wewe ustazi mzuri swafi kabisa.
Aloko anasema mimi ni kamalaya yule nani?
So mimi yule pacha yangu.
Njoo.
Nani mimi?
Njoo.
Ah, wewe Kaniki mwenyewe mwenye.
Na uchafu wako utajulikana kwa kila mmoja.
Salma, usifanye hivyo tafadhali. Nakiri kosa, nitamtoa yule msukule chooni.
Sawa, nakupa siku 3 tu, hakikisha unamtoa yule kijana wa watu kule chooni na anakuwa salama.
Binadamu wamekosa imani, wanaamini ushirikina, wanacha kwenda misikitini, kutwa kukesha kwa waganga. Msukule, jamani, huu msukule.
Sasa chagua moja, nimuoe Rebeka ama niwape mateso binadamu na majini pia, maana mimi tayari nina hizi cheni mlizolinganazo kwa miaka yote, na natambua hamna nguvu za kunizuru tena, na ndo maana mnatafuta partnership na binadamu. Ili awasaidie. Acha nikwambie, binadamu hawawezi kukubali. Mpaka sasa nadhani unaona Rebeka anavyohangaika.
Zuga, utalipia kwa hili na ninaamini Rebeka atafanikiwa.
Acha inyeshe tuone panapovuja.
Mungu Baba, utuepushe na hizi tamaa, sisi waja wako tutangamia. Inusuru nafsi yangu iwe njema milele.
Afadhali kijana, nimekuona hapa. Kuna kazi kidogo nataka ukanisaidie.
Hii ndo chance ya kwenda kumuona Salma. Ehe, ni kazi gani hiyo?
Pale nyumbani pana mzigo nataka ukanibebee. Ukifanikisha kuutupa nitakupa shilingi 50,000 keshi.
Ha? Yaani ishi kubwa ni kuutupa tu. Sawa, mimi niko tayari. Sio ishi kubwa kuutupa huo mzigo. Hilo limeisha.
Msukule, jamani, huu msukule wangu.
Nini kinachokuchekesha?
Mimi sikucheki. Yaani jamaa kapigilia dela mchana kweupe, yaani pe. Afu pale anajiita mwanaume. Yaani yule namfanisha na ex wangu wa zamani Mariamu kitambo. Vile vile. Ai! Watu wanaweza, jua linawaka, afu dela jekundu anavung'aa sasa. Toba.